Asante, napenda kuwashukuru, nitoe shukrani za dhati kuanzia safu ya meza iliyopo mbele na wananchi wote kwa mwitikio wenu kuwapokea wageni wetu. Nasema asante, asante, asante. Naomba nashukuru Ndita Mwalemi Kavele na Hadatu. Asante, asante, asante. Kuanzia ofisi ya chini, ikiwa ni ofisi ya kijiji, ofisi ya tarafa, ngazi za juu mpaka huko. Tunaomba mkatupelekea shukrani zetu wana mwaka sana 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 mno. Ukijiamulia kitu hapana, ni kwenda hatua kwa hatua mpaka tumefikia hatua hii hapa, na tunawashukuru mno. Na wageni wenzetu huko wanavyopita wanasema tunavyojenga sasa. Mimi ni mwenyekiti wa ujenzi, tunavyosimamia wanasema hii ni hospitali nini? Nawaambia ofisi ya MKURABITA Mwakauta. Ni ofisi. Tunawashukuru mno pamoja na uchache wetu wana Mwakauta. Na washukuru mno kila kichache tulichochangia, tusife moyo. Asante, asante, asante. Naomba shukurani hizi mkatupelekee huko kiti cha mwisho. Asante, asante, naishia hapa. Mwaka
Hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma, songa mbele, hatuwezi kurudi nyuma, songa mbele, hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma, songa mbele, hatuwezi kurudi nyuma, songa mbele, hatuwezi kurudi nyuma.
Kijiji cha Mwakauta kilichopo kata ya Inio, tarafa ya Magoma, wilaya ya Makete, mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mpango wa ujenzi wa masijara ya ardhi ya kijiji cha Mwakauta ulianza mnamo tarehe 15 mwezi wa kwanza 2013. Kukamilika kwa ujenzi ni tarehe 29 mwezi wa 3 2022. Wananchi walianza ujenzi kwa nguvu zao wenyewe kwa kukusanya mawe malori 18 na mchanga malori 10 vyenye thamani ya shilingi 2,819,000. Na mwaka 2014 ofisi ya Rais kupitia mpango wa MKURABITA walikipatia kijiji fedha kwa ajili ya ujenzi wa msingi shilingi 3,692,000. Msingi ulijengwa, fedha yote ilitumika. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 6 2021, ofisi ya Rais kupitia mpango wa MKURABITA walikipatia kijiji fedha shilingi 34,845,590 kwa ajili ya umaliziaji wa masijala ya ardhi kijiji cha Mwakauta, na nguvu za wananchi walichangia jumla ya shilingi 5,254,000 kwa ajili ya matofali, mawe na mbao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wahusika wa ujenzi ni Force ya County, mafundi wa kijiji na wananchi wenyewe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jengo hili la masijala ya ardhi ya kijiji cha Mwakauta limejengwa kwenye eneo linalomilikiwa na serikali ya kijiji cha Mwakauta lenye ukubwa wa hatua 70 kwa 50. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wahusika walioshiriki kusimamia ujenzi ni kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi na kamati ya mapokezi. Kila kamati ilihusika kufanya kazi na kusimamia hadi hapa jengo lilipofikia. Hali ya ujenzi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mpaka sasa ujenzi umekamilika katika mazingira yafuatayo. Msingi ulikamilika, kuta zimekamilika, upauaji umekamilika, ripu na rangi vimekamilika, fremu za milango na topu Zimekamilika, kazi ya dari imekamilika, choo kilichokuwepo nacho kimekarabatiwa. Jumla ya ujenzi uliotumika katika ukamilishaji wa jengo hili kuanzia kuta ni shilingi 39,640,576 na senti 25. Gharama ya ujenzi, kuna maelekezo gharama iliyotumika. Ujenzi wa msingi kwa awamu ya kwanza zilitumika shilingi 6,511,000. Vifaa vya ujenzi vya kiwandani jumla zimetumika shilingi 20,099,579 na senti 25. Fundi alilipwa shilingi 9,850,000. Fremu na topu za milango pamoja na geti zilitumika shilingi 4,207,000. Matofali na mbao pamoja na mawe zilitumika shilingi 5,254,000 na ukarabati wa choo zilitumika shilingi 2,060,000. Jumla ya gharama ni shilingi 46,181,579 na senti 20.
Jengo la masijala ya ardhi ya kijiji cha Mwakauta limezinduliwa na Mheshimiwa Juma S. Sweda, mkuu wa wilaya ya Makete, tarehe 25 mwezi wa 9 2022.
Kabla sijaendelea kusema lolote, nijitambulishe kwenu, na ndio maana nilisema hodi. Inawezekana ni mara ya kwanza kukutana katika maeneo au viwanja hivi. Mimi jina langu naitwa Augustino Alex Ngailo. Augustino Alex Ngailo. Mimi ni afisa tarafa ya Lupalilo. Makete mjini ile, Saplano, Lupalilo, Tandala, Mang'oto ndio tarafa ya Lupalilo. Lakini kwa nafasi ya leo nimetumwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya nimwakilishe kazi hii ya kuzindua hapa. Ndio maana hata jina lake pale limeandikwa. Jina la uzinduzi sio la Augustino Alex Ngailo, ni jina la Mheshimiwa Juma Samuel Sweda. Kwa hiyo kwa sababu ya majukumu mengi akaniomba, sio akaniomba, alo ni adabu mbaya hii. Akanitaka na akaniagiza nifike hapa nimwakilishe. Juma Samuel Sweda oye! Mkuu wa wilaya ya Makete oye! Kwa hiyo kwa nafasi hiyo ninamshukuru sana kwa kuniamini. Angeweza kusema tu mtendaji wa kata, hebu maliza maliza, chukua na nafasi yangu huko maliza. Lakini akasema hapana, kijana wangu nakuamini, hebu nenda kafanye kazi. Kwa hiyo ndugu yangu Ngogo, kwa mara nyingine tena nakuomba kanifikishie shukrani kwa Mheshimiwa Juma Samuel Sweda kwamba yule kijana white mdogo mdogo anakushukuru sana. Lakini awali ya yote pia nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametukusanya hapa, ametupa kibali. Sisi tulipanga, lakini Mwenyezi Mungu ametubarikia shughuli zetu. Kwa kweli tumshukuru sana, tumpigie makofi mengi na vigeregere. Baada ya shukrani hizo, nichukue fursa kukushukuru sana mkurugenzi wetu wa MKURABITA kutoka ofisi ya Rais. Kwa kweli unafanya kazi nzuri sana. Unajua umekuwa ni mama ambaye sio wa michakato, ngoja nikajifikirie. Yaani ukiombwa unajibu hapo hapo. Yaani mama, hongera sana. Unajua kuna wakati kidogo nimtanie nikaogopa. Unajua unaweza kumtania mama yako kala makofi. Nikataka nimtanie, hakuna kabindibindi kaliko baki kakwako pale nyumbani kwamba ili hata kama sio mimi basi vijana ambao wapo hapo hapo wapate fursa. Maana hekima kama hizi ni za watu wachache. Mama yetu oye! Kwa kweli mama, naomba urithi huo usibaki nao peke yako. Hekima hizo na busara hizo, hebu jaribu kutuachia na sisi, pengine na sisi tutafika. Hatua yako ni nzuri sana na kazi yako tumeiona ni nzuri sana. Tazama, wamesema muda mfupi tu kwamba umeme hapa, furniture hapa, lakini ukatamka neno, engineer, hebu jaribu kuangalia umeme hapa. Ukasema jaribu furniture hizo, tutafanya fanya mambo. Pochi la mama bado linafanya kazi. Kwa kweli yani umeusuza moyo wa Mheshimiwa Juma Samuel Sweda. Kwa niaba yake kwa kweli nimefarijika sana. Lakini nichukue fursa hii kupongeza pia kwa namna ambavyo umechukua majukumu kutoka Dar es Salaam. Ndugu zanguni, huyu ni mkurugenzi wa MKURABITA Taifa. Kutoka Dodoma, makao makuu ya nchi. Amesafiri mpaka afike Makete.
Mwakauta sio kazi ndogo jamani. Yaani ni namna gani kwanza anaijali kazi yake, lakini pia anawathamini wananchi hawa wanyonge, wananchi wanaoongozwa na rais wetu kipenzi Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama, katika hiyo thamani uliyotujali tunakupongeza sana.
Sasa mbona mmetelekeza sehemu? Wao wakasema ni, tukakuta mama mmoja ameanika nini hapo? Alianika unga. Kwa hiyo wakachukua matumizi mbadala yakawa. Lakini leo je, mnaonaje kitu gani kinafanyika hapa? Tutafanya shughuli zote hapa. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa juhudi hizi.
Hata waziri mmoja aliniambia Wizara ya Kilimo hawapata hata senti mwaka mzima.
Mradi mwingine unaweza ukaja na serikali kaona juhudi zenu, na wakishaleta mradi msichoke, msifanyeje ndugu zangu?
Yaani waziri ananiambia usione tumeongea hapa bungeni, lakini ofisi ya hela ya maendeleo ingine coin.
Na mheshimiwa, kijiji hiki tulipofanya mpango wa matumizi bora, tuliona hawana zahanati. Mnayo? Hatuna. Vitu kama hivyo. Nadhani mbunge kupitia vitu kama hivyo na kijiji kile cha jirani na wengine wakishirikiana, kuna mambo watayafanya. Kuna mambo mmeyafanya. Mimi sitaongea mengi, ila cha msingi ni wapongeze kwa juhudi, na tunaomba tushirikiane, hasa kamati ya ujenzi wamefanya mambo mazuri, kamati ya manunuzi wamefanya mambo mazuri, mapokezi wamefanya mambo mazuri. Nadhani vitu vingine vilikuwa vinafuata mbali sana, si ndio hapo? Wakati mwingine mchanga mbali, sijui vitu gani. Yaani hapa kutoka hapa barabarani kuja hapa pana kimziki fulani cha barabara hapa, lakini wamejitahidi sana. Kwa juhudi hizi mimi niwapongeze sana.
Mama huyo, mama huyo amependeza.
Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa viongozi wengine wa wilaya, viongozi wa kijiji, lakini zaidi sana waheshimiwa sana wanakijiji cha Mwakauta. Ninawasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanaume sijawasikia, wababa wana base kubwa. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Kazi lazima iendelee. Hata baada ya jengo kukamilika, kazi lazima. Asante sana. Basi mimi kama ambavyo nilitambulishwa mwanzoni, mimi naitwa Dr. Seraphia Mugembe, ndiye mtendaji mkuu wa MKURABITA, na kwa eneo hilo namsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha shughuli za urasimishaji zinakwenda vizuri. Nimefurahi sana kuja leo hapa Mwakauta na kuwaona wamama, wababa wote mkiwa na furaha. Alisema mtaalamu wa ujenzi amewaona mkiwa na nyuso za bashasha, bashasha za furaha. Na nyuso za bashasha ni ishara ya kupenda maendeleo. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kwa hiyo baada ya kuwashukuru, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na ndio maana watu leo walitoka kanisani kwanza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio aliyetupa afya, ndio aliyetuwezesha leo tukawa na nyuso hizi za furaha. Kama unaumwa unaweza kuonyesha uso wa bashasha? Haiwezekani. Na uwezo wa kuumwa au kutoumwa si wa kwetu sisi. Mungu mwenyewe ametaka leo tukutane hapa katika hali hii ya furaha. Na mimi niwahakikishie, na mimi nina uso wa bashasha. Au umejikunja? Na mimi nimefurahi sana sana sana. Nimefurahi pia sana kuwepo na mheshimiwa mbunge wenu, kwa sababu mbunge ndio msemaji wenu, ndio mdomo wenu. Nyie mmemtuma, amesema nenda kule kaseme. Na niwahakikishie kwamba shughuli za MKURABITA zinaongozwa kwa upande wa bunge na kamati ya serikali za mitaa, za utawala na serikali za mitaa, inaitwa USEMI kwa kifupi chake. Lakini mbunge wenu ni mjumbe wa hiyo kamati ya USEMI. Kwa hiyo yeye kama mjumbe wa kamati hiyo huwa wanapiga kelele kweli kweli kuhakikisha shughuli hizi zinakwenda vizuri. Na mara nyingi tumekuwa tukitembelea maeneo mengine, kamati ikiangalia maendeleo ya shughuli hizo, mheshimiwa mbunge anasema sasa mbona mimi naangalia kwa wenzangu tukule kwangu vipi? Namwambia ngoja tuendelee kumalizia malizia kidogo, ipo siku utakwenda kuzindua kule kwako. Naamini leo mheshimiwa mbunge utakuwa umefurahi sana. Yeah. Na niwaambie mheshimiwa mbunge alikuwa bungeni juzi tu, Wamemaliza bunge juzi. Sasa nilikuwa na wasiwasi atakuja kweli mheshimiwa au hataweza kuja. Maana jana tulikuwa na shughuli zingine kule Malembuli na Tandala. Lakini mheshimiwa amesafiri usiku kuhakikisha kwamba anakuja kushiriki tukio hili la furaha na wananchi wake wa Malembuli kwetu kwa jana, lakini leo wa Mwakauta ambao tuko hapa leo. Tumpige makofi. Lakini pia nimshukuru sana, nishukuru ofisi ya mkuu wa wilaya ambaye mkuu wa wilaya mwenyewe leo hayupo, lakini amemkabidhi mamlaka haya afisa tarafa wa tarafa gani ile vile ya Lupalilo. Lakini tutaona tu mambo yake. Alijua kabisa kwamba huyu mheshimiwa atafanya kazi nzuri kwa niaba yake na wote tutafurahi. Maeneo yetu tulioenda kwa kweli mheshimiwa amefanya kazi kubwa, na mimi na hapa atafanya kazi kubwa na wote tutafurahi. Na jana nilikuwa namwambia umetutendea haki, umetendea haki wananchi, umemtendea haki mkuu wa wilaya ambaye akakuteua uje ufanye kazi hii kwa niaba yake. Hebu tumpigie makofi kabla hajasema. Lakini pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya, naomba nishukuru sana ofisi ya mkurugenzi. Unajua unapokwenda mahali wewe mgeni hujui ukanyage wapi na kwa sababu gani. Ofisi ya mkurugenzi ndio iliyotuongoza, nendeni huku nendeni huku mpaka tukafikia kuja hapa Mwakauta. Kwa hiyo na sio hivyo tu, hata utendaji wa kazi wenyewe, injinia wangu alikuwa anashirikiana na injinia wa halmashauri, afisa ardhi kuhakikisha vitu vimekaa vizuri. Kwa hiyo tumefanya kazi kama serikali. Kwa hiyo tunaposema ni MKURABITA, ni mkurugenzi, mwisho wa siku ni serikali, na kwa sasa ni serikali ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Makofi kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa wananchi wana kijiji cha Mwakauta, nilikuwa nasema mbona wamekuja wachache, lakini kumbe naambiwa hapa ndio wote, hapa wamekamilika wote. Kwa maana hiyo, manake hapa kijijini hamna mtu wa kutega. Maana ukitega wenzako wote si wanakuona kwa sababu ya uchache huu. Kwa hiyo niwapongeze kwamba mnafanya kazi kubwa, na mbunge alikuwa anasema mmechangia milioni 5. In fact mbunge sio milioni 5, ni milioni 7. Ni milioni 7 kwa sababu kule mwanzoni kabisa walichangia milioni 2. Wakati serikali ilipoleta milioni 3,900,000, wao walichangia milioni 2 kuhakikisha ya jamvi na kila kitu, kuandaa eneo na material mengine inakwenda vizuri. Kwenye hilo ninawapongeza sana sana. Lakini nichukue nafasi hii pamoja kwamba ninatokea huko, lakini nimpongeze mbele yenu Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mmesema nyinyi wenyewe kwenye ripoti yenu kwamba mlianza ujenzi 2013. Halafu hapo katikati tukazima. Nafikiri wengine walikuwa sasa wameenda wapi? Au wamekufa au wamefufuka. Mmesema kila aina jambo, lakini ilikuwa ndio upatikanaji wa fedha ulikuwa unakwenda polepole kidogo, lakini mama alipoingia tu madarakani tukaleta milioni 34. Ile alipoingia tu madarakani. Kwa hiyo milioni 34 zile na milioni 3.9 zile, kwa hiyo kama milioni 38 zote zimetoka serikalini kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo haya. Tunampongeza sana, tunamshukuru sana mama, na kama alivyokuwa anasema mheshimiwa mbunge, kapo la mama nafikiri alikosi jambo. Mimi naamini haya mengine yaliyobaki nitasema mbeleni kidogo, tunaweza tukafanya jambo la kuhakikisha kwamba tunakamilisha kabisa kwa ukamilifu wake, ili tunaposema ofisi ya kijiji iko tayari, ofisi ya kijiji iwe tayari kweli kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini ombi langu kwenu, hii ofisi lazima itumike. Yaani mkijenga tu hapa ikapo mna mabuibui tu, nimesikia kuna mgeni anakuja kuosha mabuibui, haina maana yoyote. Hata mama akisikia huko atasema zile fedha kumbe ningezipeleka sehemu nyingine. Hii ofisi ni yenu. Kama alivyosema mheshimiwa mbunge, kuna eneo la mikutano, mna mambo yenu ya maendeleo yanayohusu kijiji. Mseme kwamba lazima iwe ya ardhi peke yake. Hii ni ofisi ya kijiji. Lengo lilikuwa kujenga masjala, lakini haina maana yoyote kujenga masjala alafu shughuli zingine za kijiji umeziacha pembeni. Na ndio maana unaona ofisi ya mtendaji ipo, ofisi ya mwenyekiti iko, mpaka ofisi ya wataalamu wetu wakata na maana wa ugani walio kwenye kata, walio kwenye halmashauri wanaweza akaja kwa ajili ya kuwasaidia shughuli mbalimbali, wawe na ofisi. Kwa hiyo mnapokuwa na shida yoyote ya kimaendeleo yanayohusu kijiji cha Mwakauta, muhakikishe sehemu ya kujiuliza ni hapa ofisini. Yaani msifanye kaumbea pale, walisema njoni ofisini, hebu tu mama fulani, mzee fulani, tukutane pale ofisini, kuna jambo la msingi la kuliongea. Hivyo ndivyo maendeleo yanavyokwenda, na hivyo ndivyo mnavyoweza kugawana Elimu, mnavyoweza kugawana kile ambacho mtu mwingine amejaliwa na mwenzake hakujaliwa, kwa sababu Mungu hajatuumba sawa sawa, anataka tukamilishane wote. Huyu amemzidishia ili, ukampunguza ili, lakini mwisho wa siku dunia inatakiwa isonge, na nchi kama Tanzania inatakiwa isonge, kijiji hiki kinatakiwa kisonge. Wenyewe mmeimba hapa, Mwakauta mbele, hamna kurudi nyuma, si ndio? Na mimi nimefurahia sana ule wimbo. Mtumie hii ofisi vizuri inavyopaswa. Najua sasa hivi tunaizindua lakini haina furniture. Nimeona kwamba pale mmesema moja ya changamoto furniture hakuna. Mwenyekiti wa kijiji pale, ile ofisi nyingine ilikuwa wapi? Pale sikuna kiti. Hebu kwa sasa wakati tunaendelea kushughulikia, chukua kiti chako, hama hapa. Unaendelea kuhudumia wananchi. Mtendaji na wewe chukua kiti chako, hamia hapa. Tunaendelea kuhudumia wananchi. Lakini niwaahidi tachungulia kule kwenye kapu la mama ili tuone tunafanya nini, tuweze kuwawekea hata furniture kidogo ile sehemu ya mikutano. Tuwawekee hilo kabati linalotakiwa zikae hati, lakini ofisi ya mtendaji, ofisi ya mwenyekiti, tutajitahidi tulete hizo furniture ambazo zitafanya ofisi sasa iende kukamilika. Na nimwagize nani Juma, uangalie basi, maana nimeona umeme, kumbe umeme wenyewe upo, sio kwamba umeme haupo. Kwa vile umeme upo, tuangalie nini kinaweza kikafanyika kuhakikisha kwamba issue ya umeme inakamilika. Asante. Yaani matamanio yetu, matamanio ya serikali ni kuhakikisha kwamba hii inakuwa ofisi ya kisasa, ofisi ambayo mwananchi wa Mwakauta anajivunia kwamba yuko ofisini na serikali inamjali. Na jambo lingine nafikiri itakuwa la mwisho. Msingi mkubwa wa hii ofisi ilikuwa ni masjala ya ardhi ya kijiji. Na najua tumepima mashamba yenu muda mrefu kidogo. Na kwenye muda ule mrefu kulikuwa na masuala ya teknoloji, hapa sijui shamba linapanda na hili, hapa linakwenda hivi. Kwa hiyo hati zimetoka lakini hazikutoka za mashamba yote. Kwa hiyo nikuombe sana afisa ardhi ambayo leo ni mkurugenzi lakini bado title yako inabaki hiyo, tuangalie tunafanyaje, uje uongee na wananchi hawa ili muone namna gani wananchi washiriki namna gani, ofisi ya mkurugenzi ishiriki namna gani, ikibidi MKURABITA ishiriki namna gani, ili yale mashamba yakamilike kabisa. Na mashamba yakikamilika, faida ziko nyingi. Yaani kila mmoja akipata hati hapa, manake mtakuwa kwanza na usalama. Najua kwa uchache wa mwezi kugombana gombana, si ndio? Lakini sehemu zingine ambako wako wengi ni kugombania ardhi wakati wote. Lakini bado ni muhimu kila mtu kuhakikisha kwamba ana usalama wa ardhi yake ambayo anaimiliki. Lakini sio hivyo tu. Usalama wa miliki wenyewe hautoshi. Kuna mambo mengine yanaweza kujitokeza ya kijamii. Kuna kesi mahakamani, unatakiwa mwekee dhamana mtu. Ukiwa na hati yako anasema nataka kitu ambacho sio cha kuhamishika. Pengine mgeni rasmi ataiongea vizuri zaidi. Hati yako itakusaidia wewe kufanya hilo jambo la kimahakama. Lakini sio hivyo tu. Umeona hapa tumemtambulisha mtu wa benki. Tumemtambulisha mtu wa benki kwa sababu wakati MKURABITA inaanzishwa, nia ya serikali ilikuwa ni kuwafanya wananchi waache kabisa umaskini huko mbali. Wananchi wote waweze kufanya shughuli zao za kimaendeleo kwa nguvu zao. Hasa nguvu zako hizo zinahitaji mtaji, zinahitaji fedha. Kwa hiyo ukiwa na hati ile ambayo utakabidhiwa, hati ya kimiliki ya kimila ya shamba lako, unaweza ukashika ile hati ukaenda benki wakakupatia mtaji ambao ukafanya shughuli zako za maendeleo vizuri zaidi. Kwa hiyo tumekuja na mtu wa benki hapa ili mjue kwamba hilo jambo lipo, serikali inatambua, na nafikiri watajipanga vizuri waone namna gani wataweka utaratibu hata wakuwa wanawatembelea ili msihangaike Makete ni mbali. Waone utaratibu wa wao kuja hapa, watengeneze, sijui kuna akaunti zinazotembea.
Mwakavuta safi, Mwakavuta mapembero, MKURABITA oye! MKURABITA juu, Samia juu. Baada ya kusema hayo,
Mimi nimefurahi Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja mbunge wetu, unavyoona hawa na kijiji ni wachache sana, lakini nimeamini kwamba ile methali inayosema panya wengi hawachimbi shimo. Naamini kwamba kuna michango iliyotumika hapa, ukilinganisha kuna watu 300 hawawezi kuchanga mchango hiyo wakafikisha milioni 7. Kwa hiyo ninawashukuru sana watu wa Mwakauta, nawashukuru sana, na pamoja na kamati ile ya mapokezi na kamati ya ujenzi na wananchi kwa pamoja. Yani kule kutoa ni moyo, si kana kwamba mtu anacho.
Anaweza katoa akala bila mboga ugali. Kwa hiyo nashukuru sana, nawashukuru sana hata wageni mliotoka ngazi mbalimbali na sehemu mbalimbali, Mungu awatangulie katika safari mnaporudi. Kikao na kiairisha. Nashukuru sana. Asante.